Haya, Migori oye! Josuna oye! Jo Migori untie? Jo Migori umor? Oil? Erokamano. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, hapa ndiyo Suna na hapa ndiyo unajenga International Airport. Mheshimiwa Rais, watu wa Migori wametafuta hiyo airport kwa muda mrefu sana, lakini sasa wakati wewe umekuwa rais, ndio sasa airport inakuwa international airport. Mheshimiwa Rais, unajua kila mtu anajitetea. Mimi nimefanya hapa muda mrefu, nimekuwa kiongozi miaka 25. Sasa vile unajenga hapa international airport, mimi naomba hii airport uite Junet Mohamed International Airport, Mheshimiwa Rais. ODM! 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 Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, juzi tulikuwa huko Kisumu. Juzi tulikuwa huko Kisumu. Watu wa Kisumu wamesema mpango ni broad based. Ukaenda Homa Bay jana, watu wa jana wamesema mpango ni broad based. Ukaenda Siaya leo asubuhi, watu wa Siaya wamesema mpango ni broad based. Watu wa Migori mnasemaje? Mnasemaje? Na kwa president mnasemaje? Mna watu nango? Watu nango? Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, Mheshimiwa, hapa Migori ni miji ambayo iko na daraja moja. Daraja kubwa hapa inapita katikati ya town. Juzi ilinyesha mfuriko na maji ikabeba nusu ya daraja. Lakini jana ulipigia wewe mwenyewe minister ya roads, na amesema ametuma watu wa Kenya kuja kuangalia, na mimi akanipigia leo asubuhi, ameniambia next week Friday minister mwenyewe anakuja hapa pia kuangalia daraja yeye mwenyewe. Tutatembea na yeye. Ya pili, Mheshimiwa Rais, wakati vile umesema mumeungana na Baba Raila Amolo Odinga, muliamua ya kwamba mnataka kutengeneza serikali ambaye haitabagua watu yoyote. Hapa watu wa Migori wamebaguliwa miaka mingi, au sivyo? Tumebaguliwa kuanzia uhuru mpaka sasa hivi, si namna hiyo? Wakati wewe umekuwa rais, ndio watu wa Migori wameona mabadiliko. Sasa hivi vile tunaongea, kuna kila constituency kuna barabara umeweka kwa budget ambaye mwezi wa 5 wewe mwenyewe unakuja kulaunch hizo mabarabara. Moja yao iko kwa constituency yangu inaitwa Posta Jikendo huko Nyarongi mpaka Makalda. Mnasemaje? Mheshimiwa, hiyo barabara ambayo unakuja kuweka lami, hiyo barabara iliwekwa kwa mpango ya kuwekwa lami wakati ya serikali ya Jomo Kenyatta. Walingoja serikali ya Jomo Kenyatta haikufanya. Walingoja ya Moi haikufanyika. Walingoja ya Kibaki haikufanyika. Walingoja ya Uhuru juzi. Uhuru, wacha niseme kitu moja. Miaka 10 yeye amekuwa president hapa Kenya. Tuliona hii siku moja. Aliletea sisi dawa ya umbu, watu wakakosana hapa, viatu ikatupwa, ikakuwa shida, hakurudi tena. Sida hayo ni kweli ama si kweli? President ya kwanza tumeona amefika Migori kwa mambo ya maendeleo ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, hapa watu wa Migori wameamua hawatadanganywa mara nyingine. Tumechoka na maandamano. Sisi ndio tulikuwa bingwa ya maandamano hapa Nyanza. Firimbi kipigwa huko Nairobi, tulikuwa tunafunga daraja mara moja. Sasa safari hii mtu akicheza na wewe ndio tutafunga daraja, au sivyo? Wangapi wanasema lazima tuchunge rais wetu vile tulikuwa tunachunga Baba Raila Amolo Odinga? Nione mkono. Mheshimiwa Rais, hapa Migori umejenga soko. Kuna soko kubwa hapa town kwa constituency yangu katikati ya town ambayo inaitwa Soko Mujinga, si mnajua? Sasa rais amesema atajenga modern market kwa hiyo soko, soko ya 1 billion shillings. Mnasemaje?
Nimemaliza kwa kusema hivi. Wale watu